Swali zuri tu, nitalijibu kitaalamu hivyo hivyo. Ya pale hauna mtu wa kusupport, nakuja nipe tena.
Mengi.
Okelo chukua tuondoke.
Yes, usiku wa leo macho yote Jangwani baada ya gumzo la mchana na usiku, hatimaye kitendawili kimeteguliwa na rasmi sasa hivi Fred Ngoma ndiyo mchezaji atakayevalia jezi nambari 6 pale Jangwani. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli, basi mambo atakuwa ni poa kweli kweli. E bwana MURO, mambo yanakwenda.
Mwenyezi Mungu na utukufu wake tuko salama. Namshukuru sana. Katika mida mibovu.
Midnight kabisa hii.
Nasemaga mida ya milio milio ya paka bundi kidogo, ndege wa usiku. Lakini ndo kwanza wajomba sisi ndo kwetu kumekucha.
Bwana JM News TV na kuchosha kweli kweli, kutoka tu juzi kombe la dunia, sasa hivi usiku tunakimbiza hivi.
Sasa shehe wangu, ukishakuwa chini ya miaka 35, kama utataka kulala masaa 24, wewe manake unaandaa kuwa mzee mmoja ambaye atakuja kuwa anatoa toa laana. Maana si utajipanga?
Kitu si kitu wewe.
Wewe unajua umesahau sio? Umesahau nini? Pambana kwenye umri huu. Kwa hiyo of course ndio wakati wetu, na nafikiri wakati huu wa usajili, tetesi kuelekea Simba Day, Yanga Day, Ngao ya Jamii tarehe 12, Mwenyezi Mungu mwema, Agosti 1 leo.
Ndio.
Tena shakuwa Agosti 2.
Manake days are numbers, siku zinahesabika.
Agosti 2, siku 10 zijazo ni mechi ya Ngao ya Jamii.
Ndio.
Yaani kimasiara tu, lakini kama Mungu anatupa uhai, siku 10 zijazo, tarehe 12 Agosti inapigwa ngao.
Ndio.
Tarehe 8 Simba Day, tarehe 9 siku ya wananchi. Man.
Bwana, bahati nzuri bwana, tumetizama pamoja ile wakati anatambulishwa huyu Fred Ngoma pale Jangwani.
Kabisa.
Ni mimi sitaki kwenda mbali sana, natamani kuuliza Fred Ngoma ni mchezaji wa aina gani? Kiufundi sana ni mchezaji wa aina gani na profile yake ikoje huku alipotoka? Na je, kwa aina ya Yanga ilivyo na mfumo wa Yanga na mfumo ambao yuko nao kocha Manqoba Ngiti, je, ataweza kufit moja kwa moja pale? Maana wenyewe wamesema ya kwamba Fred Ngoma anakuja kuziba lile pengo la Aucho, kwa sababu Aucho ndiye alikuwa amedominate vizuri ile namba. Kiufundi na kiutaalamu, Fred Ngoma ni mchezaji wa aina gani?
Ngoma watatu wanakuwepo kwenye ligi yetu kutoka nje.
Ni baraka nayo, ni baraka pia.
Ngoma watatu. Wa kwanza alitokea Young Africans pale pale, Donald Dombo Ngoma, striker kutoka Zimbabwe.
Ndio.
Yanga yakampa kampa tena.
Lakini Kamusoko.
Excellent, kina Niyonzima, Msuva, Mwashiuya, Vance Busu pamoja na Cannavaro, Juma Abduli Mnyamani mzee wa kumwaga maji,
Anapiga maji kweli kweli yule jamaa.
Haji Mwinyi Mngwali na kadhalika. Lakini baadaye alikuja tena Ngoma mwingine Fabrice Luamba pale Simba Sponga. Lakini ameshuka Ngoma watatu sasa kwenye ligi yetu. Ambaye sasa huyu hatoki tena Zimbabwe kama Donald, hatoki tena DRC kama alivyokuwa Fabrice Luamba. Huyu anatoka pembeni ya DRC pale. Kuna nchi ambayo inatenganishwa na DRC na kamto kadogo tu kanaitwa kamto Kongo. Ukiangalia Kinshasa hapa, Brazzaville upande wa pili. Sasa Brazzaville ni mji mkuu wa Republic of Congo, ama wanaita Jamhuri ya Congo. Ama tulivyozoea sisi, huwa unaweza ukaita tu Congo. Ukishasema tu Congo, maana yake tunajua ni Congo Brazzaville. Jamhuri ya Kidemokrasia ndo wanajua Zaire ama DRC, ama Kifaransa, wewe ni mzuri wa Kifaransa wanasema RDC.
RDC.
RDC, Republique Democratique du Congo. Yes, sasa yeye anatoka hii Congo ya kina nani? Ya mtu mmoja yuko Simba pale, Ino Jospin Loemba. Alafu sasa mambo yalivyokuwa mazuri, unajua Loemba na Ngoma wanacheza pamoja chini pale kwenye timu yao ya taifa ya Congo Brazzaville.
Manake ni watu ambao wanajuana vizuri kweli kweli.
Yaani dabi ya Kariakoo brother ikipigwa sasa hivi kama Fred Ngoma kaanza huko Loemba kule, itakuwa ni bato ya midfielder inayotegemewa pale Congo Brazzaville.
Ndio.
Sio kama unanipata vizuri au sio?
Ndio.
Unanipata vizuri?
Hapo na kugain.
Kwa hiyo tunapomzungumza Fred Ngoma ambaye inaonekana kwa mujibu wa umri uliopo kwenye pasipoti yake, anaonekana amezaliwa Novemba 1997. Kwa umri wa kawaida ungeweza kusema miaka 29, lakini kwa sababu umri unakuwa counted pale mtu anapotimiza birthday yake. Maana siku ya birthday yake ndio umri unatana. Bado sasa hivi anasomeka na miaka 28. Maana Novemba atakuwa anatimiza miaka 29.
Ndio.
Lakini ukimwangalia mentality yake, brain yake, maturity, kiwango cha ukomavu wa kiakili kwenye mechi nilizomuona, na namshukuru Mungu nimefanikiwa kuzichambua mechi nyingi ambazo Fred Ngoma amecheza. Hasa akiwa na klabu yake ya mwisho kutoka Morocco, Olympic Club de Safi ama OC Safi. Kama mnakumbuka vizuri, Olympic Club de Safi ni timu imeshuka daraja.
Ndio.
Ilimaliza nafasi ya mwisho kabisa katika ligi ya Morocco, Botola. Baada ya Maghreb de Fez kuchukua ubingwa, au sio? Wapo chini pale kina Wydad, kina Raja Casablanca, kina Berkane wanafuatia humo, kina FAR Rabat. Wao wamemaliza nafasi ya mwisho kabisa, wameshuka daraja. Lakini haiondoi ukweli kwamba kikosi cha Olympique de Safi, moja ya nguvu kubwa walioiweka imewasababisha wasiconcentrate sana kwenye ligi na wameshuka daraja, ni kile kilichowahi kuwatokea Marumo Gallants msimu wa 22-23 pale Afrika Kusini.
Ndio.
Unakumbuka Marumo walicheza na Yanga nusu finali? Wakati Yanga anaenda kucheza na USM Alger.
Ile ya Marumo kule kuna kina Chivaviro.
Nipe tano. Akina Skudu Makudubela.
Kina Skudu Makudubela.
Akina Lesiba Nkuu. Si ndio? Akina Monde Mpambaniso. Au akina Thato Kiba. Goalkeeper wao yule Mzimbabwe Washington Yarubi. Hiyo ndio ilikuwa Marumo iliyokuja kucheza na Yanga. Na walikuwa na beki wao wakati anaitwa Shepo Gumede. Kimbizwa sana na Mayele wakati lile bao la pili anafunga Kennedy Musonda kule Afrika Kusini.
Manake alianza kukimbia naye kutoka nyuma katikati ya kiwanja, anaenda naye mbele kule akaipiga kwa Kennedy Musonda, ikawa ni rahisi tu kabisa.
katikati ya mpaka kule akapress. Mzee wangu,
Si history.
ukiambiwa mzee wangu yale maziwa ya Nido yale ulikunywa vizuri, kumbukumbu unayo. Kwa hiyo ukiangalia wale Marumo waliwekeza nguvu, afu ule msimu walishuka daraja wakafika nusu finali ya shirikisho. Same case imewakuta Olympique de Safi. Wameshuka daraja lakini walifika nusu finali ya kombe la shirikisho. Au sio?
Ndio.
Wametolewa na nani? Wameenda kuondolewa na bingwa wa shirikisho msimu ulioisha 25-26, Union Sportive de la Medina, kwa kifupi USM Alger. Ndio walioondoa Olympique de Safi. Tena kikanuni brother.
Sio kwa sababu labda walishinda wali nini, kanuni ndio ambayo imewabeba zaidi.
Kwa sababu Algeria pale katika jiji la Algiers, USM Alger versus Olympique de Safi ya Fred Ngoma 0-0. Nimetulia pale studio nilikuwa naichambua ile mechi. Second game alhamdulillah nilikuwa tena studio.
Natamani kujua Olympic walishuka kwa sababu gani?
Ndio nachokuambia. Waliwekeza nguvu kubwa sana kwenye michuano ya Afrika. Energy waliokuwa wanaitumia kwenye michuano ya Afrika haikuwa ya kitoto bro. Kufika nusu fainali kwa timu ya daraja la Olympique de Safi. Kumbuka huko kulikuwa kuna kina Zamalek.
Ndio.
Walikuwepo kina USM Alger. Walikuwepo kina CR Belouizdad. Walikuwepo kina AS Maniema Union. Azam FC, wakina Wydad Casablanca. Wydad unajua katolewa na nani? Kwenye robo finali. Olympique de Safi hao. Imagine daraja la Wydad ambao tunawazungumza kama mabingwa mara tatu wa Champions League wakilingana na maswaiba zao Raja Casablanca. Wydad ikaondolewa na hao Olympique de Safi. Wamepigiwa mpira mkubwa sana. Fred Ngoma alikata sana umeme ile mechi dhidi ya Wydad. Yupo na mtu wake mmoja pale anaitwa Sufiane Elimudane ambao alikuwa anacheza juu yake, ana mandevu hivi ukiangalia kama ustazi hivi Mwarabu. Sawa. Golikipa wao Hamza Hamiani Akbi yuko pale. Akina Ferhani madefenders wao walikuwa pale. Sawa. Of course ilikuwa ni timu kwa sababu hata coach ambaye ndo alikuwa head coach wao Shokri Katui yule Mtunisia.
Mtunisia yule.
Sawa. Ni miongoni mwa top coaches ya Afrika ambao mara nyingi wanapewa timu akina Stade Tunisien, national team ya Tunisia na kadhalika. Ndo alikuwa behind yale mafanikio ya nani? Ya Olympique de Safi. Sasa ndani ya hiyo Olympique de Safi wataje wakina Sufiane El Mudan, sijui wataje wakina Hamza Hamiani Akbi, wataje sijui wakina El Ferhan na kadhalika. Katika kote huko ile timu Ilikuwa imeundwa, anayesababisha duara lile lizunguke ndo huyu Fred Ngoma.
Manake ni kama engine bwana, ili tu moderate hapa, mashine zifanye kazi, mimi lazima nitoe huduma ipasavyo.
Yes. Yes. Na alikuwa anacheza wapi? Ndo tunakuja unachokitaka sasa. Ni mtu wa aina gani? Ni mchezaji gani? Anacheza vipi? Anamudu position ipi?
Playing style yake ikoje?
Na sasa Fred Ngoma baada ya kumzungumza na Olympique de Safi, imetemka daraja, imefika nusu finali, imeondolewa tena kwenye tena ilikuwa aggregate ni 1-1. Sababu kwao pale Morocco, tena mechi ambayo ilifurahisha sana, mashabiki walivamia uwanjani kabla mchezo haujaanza. Walimind, unaambiwa ile mechi dhidi ya USM Alger walienda Algeria afu kama wakabaniwa hivi kuingia uwanjani.
Ndio figisu hizo ambazo zinafanyika nje ya uwanja.
Kwa hiyo wanarudi huku. Ya, wanarudi huku wakaleta figisu, walikimbia wakataka kuwavamia wachezaji wa USM Alger. Wakakimbia zao wapi? Vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo ile game ili delay lakini ilichezwa ikaisha 1-1. Aggregate ya 1-1, lakini ikawa USM Alger hakuruhusu bao nyumbani, ilikuwa sare ya 0-0. Kaja akapata 1-1 away. Kwa hiyo Afrika bado tuna goli la ugenini, akavuka. Lakini hawakutolewa kwa maana ya kuzidiwa kokote. Sasa Fred Ngoma pale kwao walikuwa wanacheza kama defensive midfielder, kiungo wa chini kabisa, mzuiaji. Na occasionally baadhi ya nyakati chache alikuwa anaweza kuadvance kidogo kama namba 8. Lakini primary basic kabisa namba yake ni kiungo wa chini ambaye anaweza kawa na character tatu kwa namna nilivyomuona Fred Ngoma. Sasa hivi kuna aina ya viungo nilikuwa napitia mabadiliko ya sayansi, teknolojia, terminologies zinavyowatafsiri viungo. Sasa hivi kuna viungo wasiopungua aina karibia 8, shehe wangu. Yaani viungo kuna
Hebu tutaje angalau type 4.
yani kuna kiungo anaitwa hybrid. Ndio hao akina Rodri unaambiwa, nani akina Pedri unaambiwa ni hybrid.
Yeah, kuna Pedri.
Yaani defensive si defensive, ataka sio ataka, kwenye half space sio half space. Kuna mtu anaitwa Metsaya.
Yaani anakuwa kama versatile hivi, huku huku yupo, huku yupo, huku yupo.
Kuna mtu anaitwa ball winner. Yeye sio kiungo wa ulinzi, kazi yake ni kupora mipira tu kama kina Kante.
Manake hapo anakaa namba 6, mimi sichomoki, nipo hapa hapa tunaondoka.
Yaani kama wale maball winner unaambiwa uwanja mzima unamuona, sio tu pale kwake. Kazi yake ni kupora tu mipira, kina Gattuso, akina Kante. Kuna mtu anaitwa namba 6, yani role inaitwa tu namba 6 kama Makelele. Au sio?
Ndio.
Kuna holding midfielder, sio kuna deep lying playmakers kama kina Alcantara, kina Pirlo, akina Busquets. Chini yeye akabi sana, lakini control ya game inaanzia kwake. Sasa Fred Ngoma yeye nilichomuona pale Olympique de Safi mpaka msimu uliopita unaisha.
Ndio.
Kuanzia Botola League mpaka michuano ya CAF Confederation. Ngoma ana character ya kwanza bora. Anaweza kucheza kama holding midfielder.
Maana acha tulizuie dimba hapo.
Holding midfielder mara nyingi si nyakati zote utakuwa ni mkabaji zaidi, lakini wewe unaweza kudominate timu ikiwa na mpira pale. Wewe una amri. Wewe ni dikteta kwenye lile eneo. Una uwezo wa kudictate move za timu wewe, kwamba hii pasi sikupi Mudathiri, sikupi Duke Abuya, sikupi Okelo, naamua hii pasi Shabalala overlap na kuwekea wewe, nenda. Au naamua okay, Diarra tuanze. Under pressure na utunza huu mpira spasi popote. Energy hiyo anayo, nimemshuhudia live na nimemuona. Ana energy kubwa sana Fred Ngoma. Holding. Lakini namba 2 anaweza kucheza kama defensive midfielder. Nimesema holding sio mara zote utakuwa wewe unakaba tu. Ila kazi ya kukaba ipo kwa sababu ni sehemu ya kazi yako.
Ni sehemu ya majukumu yako.
Uko juu ya safu ya ulinzi. Ma holdings ndio kina Rodri, si ndio kina Sergio Busquets.
Ndio.
Si ndio? Ma holding yao. Sawa? Kwa hiyo ukimgusa Fabrice Amini Fred Ngoma, eneo la defensive pia anafanya kazi nzuri.
Ndio.
Kwa sababu ni miongoni mwa midfielders ambao wanapora sana mipira. Alimsaidia sana Sufiane El Mudan kuwa na movement nzuri sana kwenye timu yao wakati wanafika mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho. Alikuwa na kazi bora sana. Amewahi kuifanya kazi hiyo bora pia akiwa pale Al Ittihad ya Libya. Hata kwenye michuano ya Champions League, kwa sababu amecheza mpaka Al Ittihad ya Libya. Fred Ngoma.
Lakini ana role ya ziada ambayo anaweza kuifanya, tunasema central midfielder. Kiungo wa kati. Nilikwambia kiungo wa kati ama central midfielder, jina la kizamani tulikuwa tunasema namba 8.
Ndio.
Hakikisha timu inamiliki mpira. Wewe ndio ile point ambayo kila saa timu ikiwa haina option ya kupasia wanakuona wewe. Watu wawili wakiwa wanapasiana, mtu wetu watatu wa kumpasia nani? Kila saa unaonekana wewe. Kwa sababu of course anapasia kweli. Niliangalia mechi yao anacheza na Wydad alivyonivurugia pale kwenye kiungo.
Kaliharibu.
Wale kina Hakim Ziyech, imagine top quality kama ya Hakim Ziyech toka Ajax, Chelsea, Galatasaray waliondolewa wakiwa kiwanjani dhidi ya kina Fred Ngoma. Sawa?
Ndio.
Quality ya wale kina nani unawazungumza company ya kina Mohamed Mofid wa Wydad Casablanca. Sawa?
Ndio.
Wamepotea dhidi ya Olympique de Safi.
Najaribu tu kufikiria, una Max, una Duke Abuya, una Mudathiri, una na Fred Ngoma.
Naam.
Nani anaanza, nani anakaa pembeni hapo?
Hivi thank you zimetoka?
Thank you bado.
Kwa sababu kuna players wa kigeni bado hapo. In short sijajua kama kina Lassine Kouma,
Thank you bado. Hata Kouma mimi sijamtaja hapo.
akina Musa Balakonte. Kwa sababu by the way wanaoingia ukiplus na wale ambao thank you hazijatoka, of course watakuwa wachezaji wengi, hata 20 wanaweza kufika.
Ndio.
Na sheria zinataka wachezaji 10 na ngapi?
Tayari Dube hatumuoni naye ameshaondoka.
12. Of course Dube tayari baadhi ya players washaondoka, si ndio? Lakini maana yake ni kwamba anachokuja kukifanya Young Africans maybe kinaweza kuwa kilimisi last season. Ni ile role ya kuwa na mtu ambaye ni dictator kwenye eneo lile. Unajua Young Africans amechukua ubingwa msimu uliopita.
Ndio.
Amecheza hatua ya makundi ya kombe la Champions League. Lakini unajua ilifika wakati walienda kibishibishi tu kwa sababu hakukuwa na namna na timu ambazo zilikuwa zinawasumbua Simba Sports kwenye ligi baada ya dirisha lao la usajili, dirisha dogo, ndio walikuja wakaonekana threat. Wakamdindia Yanga kweli kweli, toe to toe, wametembea naye game zao walizokutana tatu. Simba hajapoteza dhidi ya Young Africans. Muungano akashinda kwenye dakika 120 za ligi zote mbili zikaishia nyau nyau kule Zanzibar, huku ndani 2-2 pale Isamuyo. Lakini huwezi amini, eneo la kiungo wao wa ulinzi ni eneo ambalo kama timu zingekuwa zinalifuatilia vizuri, ni eneo ambalo lilikuwa kwenye kiungo wa ulinzi kulikuwa kunakosekana mtu anayebakia kwenye duara kama Aucho.
Ndio.
Kwa sababu Duke Abuya kiuhalisia alipewa hilo jukumu, alifanikiwa kulifanya kwa kiasi kizuri sana. Lakini Duke Abuya ni box to box. Duke anapenda kusogea juu. Duke anapenda nije kulia nicheze, nije kwa fullback ya kushoto nipasie.
Manake niache kuwa huru, nipe uhuru, nipeni uhuru wangu.
Niache niwe huru. Mudathiri the same, ndio maana anafunga magoli kwenye box la wapinzani. Kwa wale wawili bado Duke Abuya akawa anatambulika kama ndio kiungo wa chini kabisa. Kitu ambacho mwanzoni mwa msimu uliopita, kama unakumbuka vizuri, Romain Folz akiwa kocha, ile jukumu alikuwa analifanya Azizi Andambwile.
Ndio.
Na tulimchambua hapa JM News.
Yeah, Azizi Andambwile.
Nikasema maybe Azizi Andambwile anaandaliwa kufanya ile role ya Aucho. Hawezi kuwa Aucho, ila anaandaliwa kuifanya role ya Aucho iwe stable. Au sio? Na alifanya kwa muda wake, lakini sasa mabadiliko yalivyoingia, au sio? Akaingia Pedro Gonçalves, mambo yakabadilika kabisa. Timu ikawa inataka kuwa na namba 6 ambaye yuko fast, ana progress mpira, anaurahisisha mpira, anairahisisha timu safari zake kwenda juu. Na Duke Abuya alikuwa faster. Duke akija anachukua pasi, anapasia twenzetu.
Hana mambo mengi.
Anakuja pale, hauna mtu wa kusupport, nakuja nipe tena. Okelo chukua tuondoke. Lakini nani alikuwa governor kama ambavyo alikuwa Aucho wakati ule Aucho akicheza na Mudathiri? Haya, muda sogea juu kama namba 8. Nenda kaungana na namba 10 pale Aziz Ki, tusogee, au sio? Kwa hiyo Fred Ngoma inawezekana kwa hichi ambacho kimetokea, yeye kusajiliwa pale Jangwani ni kwenda kuimarisha eneo ambalo linaweza likawaruhusu sasa either Mudathiri, either Duke Abuya, either Max Nzengeli kuwa free kucheza, kwa sababu ni mtu ambaye anakaba kweli. Zile interception ukisikia, interception ni kuingilia move ya mpira. Tuntu alikuwa anataka kumpasia Heri Lionga, ile pasi nikiamua kuingilia kwenye njia ndio inaitwa interception.
Sasa kwa mfumo ambao yuko nao kocha Manqoba Mngqithi, nyie ni wataalamu wa mifumo by the way, unaiona nafasi ya Fred Ngoma pale Jangwani? Sababu kusajiliwa jambo la kwanza, lakini mfumo wa kocha jambo jingine.
Swali zuri Tuntu, lakini nitalijibu kitaalamu hivyo hivyo. Mngqithi bado hajaonesha chochote mbele ya hadhara. Kila anachokifanya sasa hivi kiko behind the scene. Kiko nyuma ya pazia. Sababu Yanga haijacheza mchezo wowote wa wazi ukaonekana. Tutamjaji Mngqithi kwa sababu ya kile kilichofanyika Afrika Kusini akiwa msaidizi wa Mamelodi Sundowns, akiwa kocha mkuu wa Golden Arrows. Kwa sababu ukishatoka kwenye falsafa ya timu kama Mamelodi, kuanzia Rulani Mokwena, Mngqithi, Steve Komphela, makocha ambao walikuwa wanashiriki pale Mamelodi, asilimia kubwa tunataka kuamini kwamba ni makocha ambao wanataka timu zicheze, ziposesi.
Ndio.
Na asilimia kubwa ya makocha ambao wanapikwa kwenye soka la Afrika Kusini sio makocha wa mipira migumu migumu, kupaki basi, kukabakaba. Mwangalie Steve Barker Simba, tangu amekuja timu yao ina flourish, ina enjoy, inacheza. Sawa?
Ndio.
Kuna kocha tu alikuja hapa kidogo ndo watu timu mbona haichezi, Romain Folz. Pia amekaa sana South Africa. Hata kocha mwenye mafanikio sana kwa ngazi ya vilabu, mzee wetu alikuwa Mamelodi Sundowns, akaenda Ahly, Pitso Mosimane. Pitso Mosimane naye alikuwa ni mtu wa soka fulani la nini? Alikuwa ni mtu wa soka fulani la mbinu mbinu kama kina Mourinho, wagumu wagumu. Akipata quality fresh. Lakini kwa Mngqithi Manqoba yeye inawezekana nikaanza kumtafsiri kwa kile ambacho nilimuona nacho akiwa msaidizi Mamelodi, akiwa na Golden Arrows. Kwa hiyo ni vipi ambavyo Fred Ngoma ataweza kupenya kwenye kikosi chake hichi akibaki kuwa tu kwa kile kizuri alichokifanya Olympique de Safi. Hatutakizungumza kwa uzoefu wa alichokifanya na Congo Brazzaville National Team. Tutakizungumza based on what? Kwa kulingana na kile Mngqithi anachoenda kukipata kwenye uwanja wa mazoezi kila siku. Whether ni Avic Town, whether ni KMC, whether ni popote ambapo Yanga wanafanya training zao.
Ndio.
Ndicho kinachompeleka kwenye first 11. Na hakuna kocha atakuja kuriski kwa sababu tu nina Fred Ngoma ghafla tu kwenye kikosi changu atakuwa anaanza yeye.
Ndio.
No thank you. Lazima aangalie mafaili, ataangalia vikosi game after game, si wanavyo? Hem, tupeni, naombeni vikosi vyenu vya mechi 30 za msimu uliopita. Sababu kocha sio muda wote yuko uwanja wa mazoezi. Mazoezi wanaingia labda asubuhi saa 2, saa 6 sio mmaliza.
Ndio.
Kikao na wachezaji sikimeisha. Saa 8 kwa mfano mtu ameshakula ameondoka zake. Hapo mpaka kesho na mnapokutana na mambo mangapi ya kufanya kwenye kompyuta yake. Sasa akasema leo napitia game 10 zilizopita. Mbona hili jina la Djigui Diarra lajirudia sana kwenye kila mechi? Ana noti.
Ana kitu gani cha upekee ndani yake?
Mbona Mohamed Hussein Zimbwe anajirudia ana noti? Mbona Ibra Bacca George Job ana noti? Mbona Duke Abuya Max Nzengeli Mudathiri? Na nimemleta Fred Ngoma hapa. Hawa watu watatu mbona wanajirudia rudia? Of course lazima anawafahamu. Juzi tu amecheza na Mamelodi hapa Young Africans. Juzi tu amecheza na kina FAR Rabat, kina Ahly. Naombeni na videos. Anaweza kuwa na siku hata mbili nzima anapitia videos tu za uchezaji wa players wake. Kwa hiyo anajua Fred Ngoma kwenye game atakayocheza na timu inayokaa chini sana, ambayo haitoki haisumbui, unaweza kashangaa hata Ngoma asianze kwenye mechi. Akasema sasa nacheza na timu inapaki basi, kiungo mgumu mgumu wa kulinda wa nini? Naweka Mudathiri na Duke Abuya kwa sababu ni watu ambao wana uwezo wa kwenda juu, peka moto juu.
Tupelekeni tu moto huko.
Ila leo nacheza na timu ambayo iko tayari kupishana na sisi, labda Simba Sports. Nacheza na Azam FC. Au sio? Ambao ni timu zinaweza kupishana na Young Africans. Sasa wengine sometimes wakikutana na Yanga wanapaki basi. Nacheza na Ahly. Nacheza na Esperance Sportive de Tunis. Nacheza na Raja Casablanca. Lazima niwe na mtu ambaye kila saa nikipiga jicho pale pembeni ya defense yangu namuona.
Bwana, umemchakata vizuri kabisa Fred Ngoma. Lakini najaribu kupita kwenye page za Dar es Salaam Young Africans. Sijamuona Ibra Bacca
Kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi. Sijamuona, na mpaka jana naona kwenye Insta story yake Ibra Bacca ni kama yuko visiwani Zenji.
Anakula bata.
Anakula bata.
Sijui imekaaje nyinyi kwa makocha.
Sijajua, nafikiri kuna time ya mapumziko, kuna time ya kupewa kilikizo kidogo, kuna time ya kurefresh. Lakini ninachofahamu mpaka hivi sasa bado Ibra Bacca ni mchezaji wa Young Africans. Top top player. Ameshawahi kuhusishwa mpaka na vilabu vya Czech Republic na kadhalika. Lakini sidhani kama Young Africans wanafahamu chochote cha ziada, wangekuwa wamerelax muda huu bila kuzungumza chochote kuhusu defenders. Defender wakati aliongezeka pale Mohamed Musa kutoka Mashujaa.
Ndio.
Mwamnyeto anaonekana kwenye mazoezi, Jobu anaonekana kwenye mazoezi. Mimi nafikiri Frank Assinki vipi anaonekana?
No, Frank Assinki tayari yupo Singida bwana.
Amesharudi kwa sababu alikuwa kwa mkopo.
Kwa mkopo pale.
Which means bado kwenye defense wale watu watatu prominent guys ambao tunasema wao ndio mihimili ya timu kwenye defense. Mwamnyeto, Bacca, Job. Nafikiri bado yupo.
Bado yupo. Katoro tunaenda Katoro. Katoro tunaenda.
Sasa bosi, si mmezungumza kabisa kwamba tiketi zipo?
So watu wanaenda kule kuzindua
Yaani changamoto ni moja tu. Uchelewe kuamka kuwahi safari. Lakini tiketi ya ndege JMUZ sio shida zao.
Ndio.
Kutoka pale airport Mwanza mpaka Geita sio shida zao. Mtalala kwenye hoteli ya nyota 5 pale Katoro ili mshindane na wale matajiri wa Katoro sio shida za JMUZ.
Bwana Godlisten MURO, tukiacha Katoro sasa, mimi huu usiku bwana ni muda wa kupumzika by the way. Tumekuita hapa walau tumwangalie kiufundi na kiutaalamu huyu Fred Ngoma.
Kwa sababu akicheza Olympique de Safi mliniona nikimchambua.
Umeona sasa mambo hayo. Kwa hiyo mimi naomba nikuruhusu wewe uende ukapumzike. Bwana huyo ni Godlisten MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo ni Heri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.